7. Yesu alimuomba Baba baada ya kuwa amemaliza kazi. Akamwambia Baba, kazi ile ulionipa nimeimaliza, kwa hiyo ninaomba unitukuze. Mungu si akaongea? Mungu akaongea akasema nimesikia na kwa hiyo nimekutukuza. Basi bwana, waliokuwa pale wanadamu. Yesu unajua yuko kwenye anga lote. Nataka ile sasa. Basi mkutano Hebu tuone 28 kwanza. 28. Baba ulitukuza jina lako. Basi ikaja sauti kutoka wapi? Ikasemaje hiyo sauti? Yanaeleweka haya maneno lakini? Yaani haya maneno yaliyotoka mbinguni yanaeleweka? Yamenyoka. Wewe ukisoma sasa hivi unaelewa. Ni kwa sababu Yohana aliandika. Ila wewe ungekuwepo pia ungesema, leo kutakuwa na mvua hii, ngurumo hii, radi za leo sio mchezo. Radi za leo si za kawaida. Tena 29 sasa waliokuwepo, waliosikia hii sauti. Wewe hii imeandikwa na Yohana ndio maana umeelewa. Wewe unasoma kisa. Wewe unasoma jambo ambalo limesha tokea na limeandikwa. Sasa nenda 29 wale raia wa kawaida. Nafikiri izimeni tu mnaiharibu. 29. Basi mkutano uliosimama karibu akafanyaje? Naomba uniambie, soma basi kwenye screen. Mkutano uliosimama karibu wakasikia. Kusikia imaanishi umeelewa. Kuna tofauti. Kusikia imaanishi umeelewa. Kwani mtu akija hapa akasema bonjour, comment ça va? Je m'appelle. Umesikia ili umeelewa? Akaja hapa Makonde akapiga kimakonde chake, alafu wote hapa ni Wasukuma, Wachaga na mjakaa. Mnasikia kuna kitu ameongea. Hujawahi kuona mtu anaongelesha kitu ambacho hajaelewa hapa sasa mwenyewe. Na wewe hivyo hivyo. Kusikia amefanyaje? Ila hajaelewa. Kwa hiyo kusikia haimaanishi ni kuelewa. Ndio maana kwenye kanuni za Mungu kipimo kwamba mtu ameelewa ni akitenda. Kwa sababu huwezi ukatenda usichoelewa. Unanielewa eh? Huwezi ukatenda usichoelewa. Yaani kama mtu akwambia simama, halafu hujaelewa. Halafu sasa utatenda tendo lipi sasa hapo? Kwa hiyo kimungu kuelewa ni kuchukua hatua. Ukiona mtu achukui hatua kwenye kitu anachodai alielewa, akuelewa. Sijui umenielewa hadi hapo? Kwa hiyo kwa vipimo vya Mungu mtu aliyeelewa ni aliyechukua, na uwezo ukachukua hatua wakati haujaelewa kilichosemwa. Kwa hawa ndugu wakasikia, lakini waliposikia hawakuelewa. Angalia wao walichosikia sasa. Kusikia walisikia, masikio si bure, wakasikia. Sasa waliposikia wanaulizwa, umesikia lakini? Akasema, nimesikia. Kwa hiyo nafikiri walipochukua sensa ya waliosikia ikaonekana kila mtu kasikia. Kwa hiyo ungekuwa Yesu alikuwa akipita anauliza hivi, mnajua Mungu atanifanyia nini? Sikumbuka 28 sisi tumeona amesema nitakutukuza tena nitakutukuza. Sasa Petro umesikia lakini? Petro, yani nimesikia vizuri. Na wewe Yohana, yani vizuri. Na wewe Yuda, nimeelewa sana. Umesikia nini? Si ngurumo? Yaani amesikia lakini amesikia ngurumo. Wakasikia na walisema ya kwamba kumekuwa. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili kidogo antena zao zinataka kushika, inakuja inakataa. Wao kidogo akapiga hatua kidogo akasemaje? Alichosema hatujakisikia, ila nahisi kuna kaujumbe ka kimungu ingawa sijakapata. Ni kama unavyoota sasa wewe. Ukiota ndoto unasema hii ndoto sijaisahau hadi sasa, itakuwa na maana. Maana ipi? Siwezi kujua, lakini nahisi kuna kitu. Ndio maana moyo wangu hauisahau. Au moyo wangu ni mzito. Kila muda inajirudia kwenye akili. Ni ina maana gani? Siwezi kujua, lakini nafikiri Mungu anasema kitu.
Sasa una tofauti na malaika amesema naye. Kumbe kusikia sio guarantee kwamba mtu ameelewa. Ndio maana Yesu aliwahi kusema, nafikiri alisema, ninyi mkiyafahamu haya mna heri mkiyatenda. Kwa sababu kutenda ndio ushahidi ya kwamba umefahamu, umeelewa. Usipoelewa huwezi ukatenda. Haya. Kwa hiyo pointi ya msingi nitaka uone Mungu akiongea unaweza usielewe, kwa sababu lugha ya Mungu ni ajabu kidogo. Lugha ya Mungu inaweza ikaonekana ni tendo la kawaida nje. Yaani kwa mfano radi, ngurumo. Yaani ngurumo ya leo hii. Kumekuwa na ngurumo. Tumesikia radi. Lakini Yesu hakusikia radi wala Yesu hakuona malaika. Yesu alisikia maneno exactly. Nimekutukuza na nitakutukuza. Hadi hapo tuko sawa? Yaani kwa mfano Mungu anaweza akasema, mtu akasema ninatoka kwenye kiti changu, huyu mtoto amenifurahisha akalie. Ila wewe ukasema ni upendo. Yaani wewe ukasema ni upendo, ni kujali, ni kutambua vipawa vinavyokuja. Ni ngurumo hiyo. Kwa mfano mtu akasema tunachora ramani mpya ya Tanzania. Ila wewe ukasema ni ramani, ni majengo, ni ardhi. Amen. Yaani Mungu anaweza akaongea sasa, ila si wote wanaweza kuelewa Mungu akiongea, sababu Mungu anaongea vitu ambavyo ukiviangalia nje havifanani na vinavyotakiwa, yani maana yake ya ndani. Hebu nikuulize, miganda saba iliyo yenye afya ikasimama, mara ikatokea miganda saba iliyokonda, kila mganda ukala mmoja mmoja, wa pili ukaja ukamla huyu. Ukiangalia unasema hii miganda vipi ina ugomvi? Ndoto za namna gani? Au nimelima sana mpaka ninaota mambo ya kilimo. Lakini ina maana. Mungu ndo ameongea hivyo tayari, hiyo ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo sasa ili sauti ya Mungu ieleweke au sauti ya shetani ieleweke, ni lazima ipate mtu wa kuitamka nje. Tunajua kwamba hiki kilichoongelewa ni sauti ya Mungu kwa kuangalia content, lakini pia lengo lake la mwisho. Umenielewa? Kwa hiyo lazima kuwe na watu ambao watakuwa midomo ya Mungu au midomo ya shetani kwenye eneo au kwenye jambo. Yaani mtu awepo akisema ni shetani ameongea tayari, akisema ni Mungu ameongea tayari. Kwa sababu sauti ya Mungu ikija, ukisema raia msikie, unaweza ukasikia na usijue kama ni Mungu kaongea. Na ameshaongea sana. Na ukweli ni kwamba kabla ya Mungu kutafuta mtu mmoja aongee, huwa anakuwa ameshaongea. Ayubu 33 mstari wa 14, maandiko yanaonyesha Mungu at least hadi kuja kuanza kuleta hata ndoto, yani kufika level ya ndoto, ni kwamba ameshaongea bila ndoto mara mbili warau na watu hawajaelewa. Hebu soma hapo. Kwa kuwa Mungu nena mara ngapi? Naam, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu. Sasa kuna mambo inaweza kuwa ni sauti ya Mungu na usijue. Yaani Mungu ameongea ila hujaelewa. Mungu ameongea basi asema hii ya tatu warau kuna mtu atapata kitu wa wote. Ukija kuona kitu kimekuwa ndoto, mtu anaota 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 anaota. Huyu anasema nimemuota hivi, huyu nimemuota hivi, nimeota kumetokea hiki, ndoto kama nyingi zinafanana, zinaelekeana. Hiyo ni hatua ya mwisho, yani hiyo ni hatua ya hadi mjinga aelewe. Inaitwa hatua ya hadi mjinga aelewe. Na hiyo ni ya mwisho kwa sababu kwamba sasa hakuna namna, lazima kitu kitokee. Ukiona ndoto, yani ndoto ni ishara kwamba hakuna namna, lazima hicho kitu kitokee, kwa sababu hiyo ndo ya mwisho kabisa, ndo njia ya mwisho kabisa ya Mungu kuongea hadi na mjinga wa mwisho. Kwa kuwa Mungu nena mara moja na hata mara ya pili, japokuwa mtu ajali. 15, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito wajiapo wanadamu katika usingizi kitandani. Lengo lake 16, ndipo yafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. 17, ili Amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. 18. Yeye huzuia nafsi yake isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. 18 inatosha. Kwa Mungu akija kuongea kwenye ndoto ni kwa sababu ameongea na wewe kawaida, labda ibadani ukuelewa. Lilikuja wazo ukalipuuza. Sasa ndo anasema hebu tujaribu hii ya mwisho. Aote. Anaota, unaota sasa unasema nimeota vitu havieleweki. Nimeota kama ndoto tatu lakini sizikumbuki. Hakuna ambaye haoni. Yaani mwanadamu alivyotengenezwa na Mungu anaona, anasikia, anakamata mawimbi moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Lakini sasa mazoezi ya kiroho ndio yanayoamua nani atakuwa mwepesi na nani atakuwa mzito. Sasa turudi kwenye nguvu ya maneno. Nilikuwa najaribu kusema kitu. Mungu akitaka kuongea au shetani akiongea, wakisema watumie sauti zao, uelewi.